Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Kwa hakika maneno yamekwisha, yaliyokwishasemwa ni maneno makubwa sana ambayo yatakiwa tuondoke nayo tuyafanyie kazi, na hasa nukta muhimu za kushika ni nyingi, takiwa tuzishike tuzifanyie kazi. Na miongoni mwa nukta hizo muhimu ni ile nukta aliyosema shekhe, Muislamu kuwanufaisha Waislamu wengine. Dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imefanikiwa kwa kitu kimoja, nacho ni tabia. Lakini katika tabia zake pia kuna kitu muhimu sana ambacho kimekuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikiwa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitu ambacho ni yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzitanguliza nafsi za watu wengine juu ya nafsi yake yeye, kama tulivyosomewa hadithi, inama ana rahmatun muhda, hakika si mengine mimi ni rehma yenye kutolewa hidaya. Manake rehma iliyotolewa zawadi, hidaya ni zawadi inayotolewa bure, kama alivyoeleza shekhe. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapendelea watu kheri na alikuwa akiwatakia kheri kuliko yeye mwenyewe. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu wewe Muhammadi umekuwa laini kwao, ungelikuwa fedhuli msusuavu wa moyo, hawa wangelitawanyika kutoka kando kando yako. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia laqad jaakum rasulun min anfusikum, na hapa hakika amewajilieni nyinyi mjumbe anayetokana na nyinyi. Azizun alaihi ma anittum, ni taabu kubwa sana juu yake, ni jambo kubwa sana gumu lenye kumsumbua taabu yenu. Vile mkipata taabu nyinyi, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama taabu ile kwake ni kubwa sana, yani yeye anapata tabu sana mnapopata tabu nyinyi. Lakini pia ni harisun alaikum, ni mwenye kuwapapia nyinyi kheri, kupapia nyinyi mpate mambo ya kheri. Pia bilmuminina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Tunaona katika aya hii namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anawatakia kheri watu wote, si waumini tu. Jaakum rasulun min anfusikum, Mtume ametokana na nyinyi watu au na nyinyi watu wa Maka, nyinyi Waarabu ambao kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Alafu akasema azizun alaihi ma anittum, akasema harisun alaikum. Haya mambo mawili haya Ni kwa watu wote, lakini bil mu'minina, kwa waumini, raufur rahim. Hii raafa na rahma hii imehusiwa kwa waumini kwa sababu ndio anaokaa nao muda wote, kwa sababu wao ndio wanajifunza kutoka kwake, kwa sababu yeye ni baba kwao, na baba atakiwa azidi huruma sana kwa wanawe kuliko kwa watu wengine. Lakini tumeona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anashughulika na watu wote, na hata ile kwamba tabu anazopata watu wote ndio yeye anapata tabu zaidi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hata pale alipofikia hatua ya kupigwa mawe alisemaje? Allahumma ighfir qaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola wangu wa haki, we wasamehe jamaa zangu, kwani hakika wao hawajui. Mawe yote alopigwa mpaka kutolewa damu, jeruhiwa, na huku akizomewa na watu wale watoto na wapumbavu wakimsomea, lakini neno lake kubwa ni hilo. Tena baada ya kuhiarizwa na kufuatwa kwamba Mola wako amenituma nisikilize amri yako, hawa ni wafanye chochote kile utakachonielekeza. Lakini maneno yake yalikuwa ni hayo, alikuwa anawatakia kheri watu. Kwa hiyo basi, katika tabia ambazo tunatakiwa tuwe nazo sisi Waislamu ili dawa yetu ifanikiwe, na mbali ya dawa ya kufanikiwa, mbali ya kufanikiwa kwa dawa, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ili pia maisha yetu katika ulimwengu huu yawe mazuri, ni lazima tuwatakie kheri watu wengine. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun mu'mina. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anafundisha kwamba ukitaka kuwa muumini basi uwatakie watu kile unachojitakia wewe. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachojipendelea yeye. Hadithi hii imetaja li akhihi, hasa li akhihi almuslim, li akhihi fi nasab, lakini li akhihi insan pia, kama anavyosema kwenye ile hadithi nyingine, ahibba linnasi, watu wapendelee watu, sio ahibba lilmuminin, ahibba linnasi, wapendelee watu. Hii ni kitu muhimu sana, na mambo yetu mengi hayafanikiwi kwa sababu hatutakiani kheri. Na ndio vile alivyosema shekhe kwamba mtu wewe hata ukiwa una madaraka, lakini madaraka yako atakiwa wanufaike watu na madaraka yako. Hawawezi kunufaika watu na madaraka yako kama huwapendelei watu unachojipendelea wewe. Wewe ukiwa daktari huwezi ukafanya uzembe, labda Mwenyezi Mungu tu mwenyewe awe hakukupa taufiki, maana sisi ni binadamu hatukukamilika. Lakini huwezi ukafanya uzembe wa makusudi wa kuacha kumtibia mtu ikiwa unawapendelea watu unachojipendelea wewe. Ukiwa ni kiongozi wa kiserikali, huwezi kwa makusudi kuacha kuwaletea watu maendeleo pale ulipo na uwezo napo, kama wawapendelea watu unachojipendelea wewe. Kwa maana nyingine tunaweza sema kwamba Uislamu unahimiza uzalendo, watu wawe wazalendo, wawajibike kwa taifa lao, wawajibike kwa watu wao. Ndivyo Uislamu unavyofundisha. Kama tunafuata vizuri maadili ya Uislamu, basi hakuna ufisadi ambao ungetokea katika maisha yetu. Kusingelikuwa na ufisadi lau tufuata Uislamu Kwa maadili yake vile hasa itakiwavyo. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam sikasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa aliyowachunga. Kuanzia imamu, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Akataja baadhi ya watu, lakini ala sabili almithali, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, warajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, walkhadimu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa wametajwa, lakini wewe kama ni katibu kata ni ra'in wa mas'ulun an ra'iyatika. Wewe kama ni mkurugenzi wa TANESCO, ni mfanyakazi wa TANESCO, ni fundi, ni keshia wa TANESCO, wewe ni mfanyakazi wa TRA, una kazi ya kukusanya kodi, ni mas'ulun an ra'iyatika, utaulizwa. Usiangalie kupiga hela tu. Wallahi, lau Uislamu wafuatwa vile itakiwavyo, maisha angekuwa mazuri sana. Na ndugu zangu, sote sisi, kila mmoja anatamani kama si yeye mwanawe apate nafasi nzuri ya ima ya kimadaraka au ya kiutendaji au ajira tu ambayo itampatia kipato, iwe ni serikalini, iwe ni shirika la umma, iwe ni kwa mtu binafsi. Lakini sote, kila mtu atamani apate nafasi nzuri, sio? Lakini ni mtihani nafasi yoyote utakayoipata wewe, hata ukapewa nafasi ya kufagia choo ni mtihani pia, lakini afadhali mtihani wa anayefagia vyoo, kwa sababu yeye mtihani wake utakuja pale tu asipofagia vizuri watu wakaja wakateleza wakaanguka, asipofagia vizuri watu wakaingia vyooni wakakuta vichafu vyanuka, asipofagia asipohakikisha upatikanaji wa maji chooni, hiyo itakuwa tu ndio, yani balaa lake sio kubwa kuliko wewe meneja wa TRA mwenye kazi ya kukusanya kodi, ambaye watu wengine utawabandikia kodi kubwa, majikodi makubwa makubwa, ambayo badala ya kwamba wewe umsaidie uone biashara yake inavyokwenda, serikali ipate chake na yeye naye apate faida, wenda mbandikia kodi kubwa ili mkae mezani mzungumze, akupe pesa itakayokupeleka motoni. Wewe ni mkurugenzi wa halmashauri, ni mkurugenzi wa kitengo fulani ambaye unafanya kazi ya kuzitakasa pesa uzipige. Na nasikia siku hizi kama itakuwa wewe hukubali pesa zikatakaswa, basi subiri, kitakuwa kizaazaa kwako. Ima utatiliwa fitna, utateremshwa madaraka au utaishia jela. Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, watu wataulizwa jama. Kwa Muislamu ujue kabisa kwamba pamoja na kwamba maisha haya yatakatuna nafasi zetu nzuri za kiutendaji, za kimadaraka, za vipato na nini, maana hata mfanyabiashara pia, wewe ni mfanyabiashara, pamoja na kwamba atakiwa ufanye uadilifu katika biashara yako, usiwadhulumu watu katika biashara yako, lakini alafu vile vile kipato chako unachopata kwenye biashara kinapeleka kheri gani kwa watu wasio na uwezo? Hilo nalo ni jambo pia. Kwa hiyo maisha yetu tunatakiwa tuishi kwa ajili ya wengine ili tupate salama yetu fi dunia wal akhirah. Tuishi kwa ajili ya wengine. Ukiwa na madaraka ujue wewe ni mtumishi wa kutumikia watu. Ujue wewe ni ufumbuzi wa baadhi ya watu wenye matatizo. Tuseme ni ufumbuzi wa watu wenye matatizo wanaohitajia sekta yako. Vyovyote utakavyokuwa. Hata mfanyabiashara sokoni pia.
Ni ufumbuzi wa watu wanaohitajia katika sekta yako pale sokoni unapouza nyanya, zile zile nyanya zako unazouza zile, uzia watu nyanya nzuri, uzia watu bei nzuri. Kwa ndugu zangu, kama kweli tunataka salama mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kila mtu ajitafakari, yeye nafasi yake ni ipi? Mi nafasi yangu ni bodaboda. Basi kwa kuwa mimi ni bodaboda, niwasafirishe watu vizuri, wapate huduma yangu nzuri, usiwapige sana za kichwa. Pamoja na kwamba biashara ni maelewano, eh? Biashara ni nini? Ni maelewano. Inasui biashara ya maelewano. Lakini sasa wewe mtu atakaende Mlalo, hapajui Mlalo, mwambie Mlalo mbali sana, itabidi unipe shilingi 20,000. Ni kweli ni biashara mwafanya makubaliano, lakini je, angejua Mlalo huyu angekubali kutoa 20,000 hapa mpaka Mlalo? Asingekubali, sio? Kwa sasa wewe umemuonea huyu, hukumtazama, hukumnufaisha. Takiwa mtajie bei ambayo utapata faida wewe, lakini vile vile utanunua mafuta. Ndio inavyotakiwa. Afadhali yule anayepajua Mlalo, ajua huyu hata nikimwambia 40,000 akitoa si apajua Mlalo, atakuwa akanufaisha na biashara yangu, kuliko ambaye hapajui. Wewe wamjua mtu kwamba huyu ana hali ngumu sana, pengine ana mgonjwa, atakaakae ampakatie, umpeleke hospitali Mlalo au umpeleke hospitali Kangagai Moa, kwa sababu ushaona kwamba sasa huyu ana shida na hii ni saa 6 usiku, hatopata noa ya kwenda Moa huyu, basi na mimi leo atanitambua. Unampiga za kichwa, hujamnufaisha. Kwa kila mmoja atakiwa anufaishe kwa nafasi yake. Mwenye madaraka anufaishe kwa nafasi yake, kiongozi wa kisiasa anufaishe kwa nafasi yake, yoyote yule anufaishe kwa nafasi yake. Yaani chochote unachofanya ufanye kwa ajili ya watu, usifanye kwa ajili yako. Ndio Uislamu unavyoelekeza hivyo. Na ndio maana hata Sayyidina Umar radhiallahu anhu, baada ya kuwa yeye tayari katika hali ya kutaka kufa, alivyotakiwa amsimamishe mtu kwenye nafasi yake, amtaje ni nani ashike nafasi yake, akasema, Bwana, mimi nimeutawalia huu utawala nikiwa hai, siwezi kuutawala, yani siwezi kuuchukua majukumu yake nikiwa nimekufa. Kwa nini asiteue tu? Anajua uzito wa uongozi. Je, huyo nitakayemsimamisha mimi atafanya uadilifu? Atawahurumia watu? Atawapenda watu? Na ndivyo ilivyokuwa kwa kweli kwa waliotangulia. Kwa sisi Waislamu, ya kwangu mimi ni hayo, na tuwaombee viongozi wetu. Mama yetu ambaye yuko madarakani tumuombee aende kwa misingi hii. Tunamuona mwenendo wake unaonyesha kwamba pamoja kwamba hatumjui vizuri, hatukai naye, lakini kana kwamba ni mtu anayependa kunufaisha watu kutokana na yale anayoyafanya, anayoyasema, anayoyasimamia. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie dhana zetu ziwe ni hivi hivi, amuweke vizuri zaidi, afanye kwa ajili yetu ili kesho awe salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Alkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mwaka jana tumeendesha hadhara, imekwisha, inafika nafasi ya kusema, Mungu akaleta mvua akakata hiyo habari. Hatujui kwa hekima gani. Leo akatuachia tufanye mambo yote, lakini mashehe Tunawashukuru sana na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Hizi nafasi wanazitumia vizuri. Kama umesikiliza kama nilivyosikiliza mimi, lazima upate mabadiliko. Balaa kubwa ni kusikia maneno na kuyaacha pale pale, watu wakaondoka vile vile. Lakini lau kama tunavyowasikiliza mashehe zetu hapa, mtu amekuwa makini na akajua kwamba pale na mimi ninahusika na yale yanayosemwa, akaanza kuchukua hatua, wallahi dunia ingekuwa vizuri sana. Shekhe, Mungu awalipe sana na awaweke sana. Baada ya haya Mwalimu Hussein wasemaje?